Sikiliza niwaambie kitu. Usipende kushika habari mbaya na kuziweka moyoni. Utakuwa adui na kila mtu. Utachukia kila mtu. Na ukishakuwa adui na kila mtu utakosa msaada. Sikiliza niwaambie kitu. Ukiambiwa fulani anakupiga vita, wewe jifanye kama hujui. Kwa nini? Kwa sababu hata kama ni kweli anakupiga vita, lakini ni mnafiki. Kwa sababu ni mnafiki, ukienda kumwomba msaada atakuomba msaada huko anakupiga vita. Kwa hiyo usiweke habari mbaya. Kwanza tunaishi katikati ya Uafrika ambao kuna umbea na uongo na masengenyo. Kwa si kila habari unayoambiwa mbaya, nyingine ni za uongo. Kwa usilale ukakosa usingizi kwa sababu ya taarifa mbaya. Usiambiwe kitu na daktari eti sijui unakujaje kujaje hapa sijui una pressure mbaya. Achana na hiyo kitu, usiweke moyoni. Usiweke moyoni habari mbaya. Usikuze habari mbaya kwenye maisha yako. Usisujudie habari mbaya kwenye maisha yako. Usikubali jicho lako likawaona watu wabaya. Watu ni wabaya, watu ni wazuri. Ni wewe tu uchague unataka kuona nini ndani ya mtu. Kila mtu mwema ni mtu mbaya. Ameonyesha wema kwako kulingana na mahusiano mlionao kwake. Huyu mtu mwema huyu unayemwona mwema, jirani yake hampendi. Jirani yake akikueleza mambo aliyomfanyia, hata wewe utamchukia. Huyu mtu mwema, anasema mwema, mume wake au mke wake hampendi. Mambo aliyomfanyia ndani sio ya wema. Kwa hiyo hakuna mtu mwema, hakuna mtu mbaya. Watu wote ni wema na watu wote ni wabaya. Inategemea wewe umeamua kumweka kwenye sura gani. Na mtu ambaye anaweza kwenda mbali ni yule aliyechagua kuwaona watu katika wema wao na kuchukua madhaifu yao na kuyaweka mbali. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu walimsifu Yesu, walimsifu Yesu. Na wale ambao walimwaga pesa zao kule hekaluni, na wale ambao walifungua makondoo yao. Je, na yule ambaye Yesu aliambia yale mapepo eti aingie kwenye nguruwe zake? Nguruwe ndio mtaji wako. Alafu jamaa akasema eti pepo ziingie kwenye nguruwe. Nguruwe zote zimezama kwenye bahari. Alafu uje useme Yesu ameponya mtoto wangu. Atakuelewa huyu mtu? Hawezi kukuelewa. Kwa hiyo kuna ubaya, kuna wema, kuna ubaya, kuna wema ndani ya mtu, lakini inategemea umechagua kuangalia nini. Heri wale wanaoangalia wema wa mtu, heri wale wanaoangalia jambo jema katikati ya kitu kibaya. Maana hata Samsoni maandiko yanasema alipita akaona mzoga wa simba, alipoenda, aliporudi ndani ya mzoga wa simba akakuta asali. Kila